السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود الهذلي رضي الله عنه وأرضاه من كلامه الوعظية رضي الله عنه وأرضاه، يقول: لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان حتى يحل بذروته، حتى يحل بذروته. لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان. كنا إيمان مجرد الإيمان هو مطلق الإيمان، hii watu wengi wako nayo. الأصل كل مسلم لا بد له من شيء من الإيمان تصدق إسلامه، أن تصدق أن تقول هذا مسلم، لازم يكون إيمانك كدوغ، هذا مطلق الإيمان. لكن لا يتكلم عن هذا، هي كلا moja nayo يقول حقيقة الإيمان، حقيقته باسمها ومعناها، يعني jina na maana, maana ya imani hayapatikani kikweli kihakika kwa mtu hata yahulla dhirwatahu, mpaka ashukie, alhulul an-nuzul, yani hata ashukie au afikie kilele cha iman, dhirwa, afikie juu daraja yake ya iman. هذه هي الذروة، واضح. Kwa hivyo hakika iman huipati mpaka upande upande daraja mpaka ufike juu. Na mtu kwenye iman anapanda daraja bimadha? Bil amal salih, bil amal salih, ndio yartaqi yartaqi mpaka anafika dhirwat al-iman, yani juu. ثم قال رحمه الله من الأمور المعينة، mambo yatakusaidia ufike huko juu. Sasa si hakika ya imani upate mpaka ufike juu. Sasa kule juu utafika vipi? Anakusaidia, anakupa namna kufika kwenye dhirwat al-iman. Qal wala yahullu bidhirwatihi, wala yahullu bidhirwatihi hatta yakuna al-faqru ahabba ilayhi min al-ghina, hatta yakuna al-faqru ahabba ilayhi min al-ghina. Asema hufiki kilele cha iman mpaka iwe ufukara. Ufukara inapendeza kwako, yani ni bora kwako kuliko ukwasi, kuliko ghina, kuliko ghina. هذا هو الكلام رضي الله عنه. ومعلوم واضح يصعب هذا على كثير من الناس بلا شك. Wanadamu kila mmoja yuhibbu alghina, atakwambia nenda mbio nabhath عن الغنى. Sasa anasema uache hiyo, كيف هذا يصعب؟ وجبل الإنسان على حب المال. انظروا الآن امتحان sasa. Mwanadamu ameumbwa maumbile yake anapenda mali. Hii ni habari Allah tupa kwenye Qur'ani aliposema zuyina linnasi hubbu shahawat, thumma wal qanatir, yani mali. Je, maana yake ni kwamba Allah yutuhimiza tupende mali au hadha khabar?
هذا خبر ليس كذلك؟ الله يخبر أن طبيعة الإنسان كذا، si kwamba sheria inakwambia fanya hivyo. هذا يخبر كذلك، يخبر. Sasa angalia, umeambiwa uache kitu ambao umeumbwa kukipenda, ukiache ndio ufikie. Hadha huwa imani. Haiji al-iman tahta al-makarih, tarka makarih اللي تكره النفوس. Ukisafisha ukatoa hiyo ndio utafika sasa. Lana hadhi kulluha mashaghil lak, yushghiluk talab al-ghina yushghiluk. Na ndio maana akasema mpaka faqr ipendeze kwako kuliko ghina. Lesh? Lianna al-faqr madhinnat at-tawadhu wa tadhakkur Allah, واضح؟ والغنى مظنة الكبر والعتو والعياذ بالله. لأن الله قال إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى إذا استغنى يطغى. Na ndio hali watu wengi, sisemi ni watu wote kwa hivyo, lakini watu wengi idha istaghna yatgha, moyo wake unshindwa kubeba ile utajiri, unshindwa, fayatgha wa yataghatras ala an-nas wa كثير من الناس يفتنون في هذا. لكن الفقر يربطك مع الله دائما وهو مظنة ذلك، واضح؟ لذلك الجنة أكثر أهلها الفقراء، الفقراء. لكن يوجد أفراد من الأغنياء أنهم أهل الخير والطيبون وأهل الإيمان و yapatikana pia, lakini mara nyingi ni mashaghala itakufanya usifike dhirwa. Alghina, utakuwa mu'min lakini kule juu hautafika fil ghalib, kwa sababu ile ghina itachukua wakati wako mwingi wa kuchuma kuliko wa kuchuma akhira, fa yakhsar hina. Sasa tabakia ni mu'min le daraja ya kawaida, ama kufika dhirwa fil ghalib haiwezi mpaka atoe ile mapenzi ya mali moyoni, na hii mwanadamu anashindwa fil ghalib, mwanadamu anashindwa. Wazi. Kwa hivyo hadha الكلام اللي يتكلم بالمسعود رضي الله عنه ورضاه hamaanishi kwamba hutakuwa mu'min, la, lakini hautafika fi dhirwa, fi alqimma, ikiwa muli qalbuka hubbul ghina. Kwa sababu moyo ukipenda kitu utafukuza kile kitu siku zote. Moyo ukifungamana na kitu itakutuma ufukuze kile kitu. Sasa moyo ukipenda ghina, sasa itakushughulika shughuli yako si ibada, ni kufukuza ile ghina. Hadi tabi'at al-insan wa waqi', angalieni waqi' صريح واضح كيف الناس يجرون وراء الغنى ويخافون عن الفقر. لكن sasa hapa عكس، قال عكس، حتى يكون الفقر أحب إليه من الغنى. Hamaanishi pia faqrun mudqi', ها الفقر المعتاد، الفقر المتحمل، فقر ile kawaida, leo wapata kesho wakosa, kadha kadha, تعيش. يعني يقصد الكفاف، الكفاف اللي عندك، لأن كل يوم تبحث، فالكفاف الذي عندك خير. Na huyu mtu ndo ana fursa kufika dhirwa kuliko yule mwingine ambaye ni ghani, hana fursa sana. Shughilhu malu fayatruku al-amal wa yanshghil bijam' al-mal wa والحساب wa umur kathira. Kwa hivyo mali yako na tabiat, hakuna watu wanaochoka ulimwenguni kama hao. Leo ukimtazama mtu ghani utasema huwa na raha au bwana bosi, la, hu yatab kushinda wewe, yajri wa yat'ab wa ya'mal wa wazi. Kwa hivyo haya ni mambo yatakusaidia kufika qimma. ثم قال رضي الله عنه والتواضع أحب إليه من الشرف. وفي هذا خرط القتاد، يعني hapa ndio tanqata al-a'naq. Man la yuhibbu ash-sharaf? Subhanallah, amechagua vitu nafsi napenda ndio uache, kwa sababu ukitoa ukachinja hizi vitu ukatoa kwenye moyo, sasa hauna mawane za kukupinga kufika kwenye imani ya hali ya juu. Kwa hivyo maana ya pili nini? Qala watawadhu. Huwezi kufika dhirwatul iman mpaka iwe tawadhu kwako wewe ahabba min ash-sharaf.
Tawadhu ahabba ilayhi min ash-sharaf. Tawadhu kwako ndo unapenda kuliko cheo. Cheo. Nani hapendi cheo? Kila mmoja ndiye tafuta cheo. Aweza kuua mtu, kanyonga, kaua, kapora, kafanya ujambazi, afike tu kwenye cheo. Huyu mtu atafika kwenye daraja imani ile? Abadan, abadan. Abadan. Atabakia tu kule chini. Bila shaka. Na tena kama hajatoka kabisa. Wal billah. Fahubbu sharaf mahlaka bila shaka. Mahlaka lilinsan, ndio maangamivu yako. Kullama kunta tawadha, kila ukitawadha, kila ukiwa karibu na iman. Lidhalika min sifat ahli al-iman min ar-rusul wal-anbiya was-sahaba ghayra, kullum takuta mutawadhi'un. انظر سيرة النبي عليه الصلاة والسلام, cheo Allah alichompa na tawadhu alikuwa nayo, utashangaa. Yani haikumshughulisha ile cheo amepewa na Allah. Wa idha tuliba an yubayyin, lana la yajib alayhi albayan, lazima bainishe. Fa idha tuliba an yubayyin shay'an min dhalik qala la fakhr. Akihitajika sasa kubainisha daraja yake, lazima watu wajue maana yake daraja yake. Huwa rasul qala ana sayyid walad adam, lakini wala fakhr, wala fakhr. Abiri sisi biri, sisi basi mtu aweza kuangaa kile cheo astahiki kweli, ukasema sawa amesifiwa na cheo akistahiki. Sisi usifiana na kirongo na mtu akavimba na urongo, wajua wazi hana hizo sifa, kama mejaa upepo. Takuja mtoto atasikia fulani al-fulan al-fulan al-hafiz al-imam al-alim al-kidha al-jabal, ankaa sikiza tu mwenyewe, sikia raha mwenyewe, sikia mshosifu. Ma yunkir wa ma yuaqib shay abadan, atafikaje huko? Hii la yani hii dalili ya wazi انك ما عندك تواضع، ما عندك تواضع، ليس كذلك؟ لا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لا فخر، لا فخر. سبحان الله. يعني هي mambo في حياتنا موجودة na kwenye majali yote, fi majali al-ilm, fi majali al-amal, fi majali ad-dunya, fi utakuta watu yuhibbuna sharaf. Wazi. Kwa hivyo hautafika kilele cha iman kwenye moyo wako ikiwa wapenda cheo na kutukuzwa tukuzwa. Khalas. Lakini kila ukiwa mtawadhi utafika qimmat al-iman. Na la tatu la mwisho, hii itakusaidia kufika huko juu. Na la tatu la mwisho qal wa hatta yakuna hamiduhu wa dhammuhu indahu sawa. Yumkin hadha mwak. La mwisho ndo la limemaliza kila kitu. Kila kitu. Yani amechagua vile vitu nafsi nataka ndo uache, ndo imani yako ifike kubwa. La tatu asema huwezi kufika kilele cha iman hatta yakuna hamiduhu wa dhammuhu, mpaka iwe mwenye kukutusi na mwenye kukusifu, indahu, kwake yeye sawa sawa sawa. Sifa haimuathiri, matusi haimuathiri. Huyo sasa sawa. Sasa sawa. Lisikadhalik huyo sasa imani yake iko imara kabisa, iko kilele. Aje mtu akusifu ulionayo na usiokuwa nayo, utamwona tabasama. Wazi. Bali wengine yujad, subhanallah. Ana سمعت حدث عجيب جدا. Mmoja كان قدم له، أنا ما أدري nani ananiambia hizi habari alihadithia, nimemsahau, lakini قصة هذه عجيبة. واحد من طلاب العلم ameitwa muhadhara mahali na nini, muhadhara, yule muqaddima kumqaddimishia وقال اليوم زارنا ضيف فلان فلان ابن فلان ابن فلان خريج وكذا وكذا فليتفضل. قال كم كتا نسيت الدكتور، نسيت الدكتور، ما هو فلان الدكتور فلان فلان، ايه كل نسيت. طيب زارنا الدكتور فلان فلان فلان. سبحان الله.
Maana jina lake lilikuwa daktari sasa. Yeye muita kwa jina lake ile vizuri, imekuwa sio, umemrudisha. Umesahau lakabi yangu. Kweli hawa, yani huwezi hata kuamini kama kuna mambo mengine yanatokea kwenye awsat tulab al-ilm. Haya mambo ni aibu kubwa. Aibu kubwa kwenye ilmu yako. Wazi. Idha ta'atharta bil madh au ta'atharta bil dhanb. Ha? Hapa sasa hivi ingie mtu safihi. Safihi min as-sufaha. ما يعرف شيء، ما hajui heshima, hajui haja chochote. فيجي يطعنك يذمك، ايش تفعل أنت؟ ها؟ واضح؟ Takwambia ngoja nimuoneshe. Huyu bwana ataka, huyu hana adabu, ataka kutiwa adabu huyu. Ataka kupigwa, kutengenezwa sasa. Unakuja anatukana mtu hapo. Utaathirika. هذا الغلبة، هذه الغلبة اللي عندنا. Subutu nani atasimama hivi kimya atukana? Aqallu ahwal hawezi kumpiga, atamtulia tusi na atamjibu kwa mdomo, mdomo kwa mdomo. Ameathirika kuathirika, خلاص lan yasil haqiqat al-iman. Lan yasil. Lakini ukija ukitukanwa ukasikiza tu namna hii, ukajua haya mawimbi yatapita tu, mawimbi ya kusi pita mara moja. Akaja mwingine akakusifu, ukajua ile mpovu tu la bahari, kisha litasea. Sasa huyo ndio nani? المؤمن الحقيقي اللي يصل درجة الإيمان. هذه كلام عجيب جدا من هذا الصحابي الجليل الفقيه العالم. النبي صلى الله عليه وسلم قال العالم الغلام المعلم، قال الغلام المعلم ابن مسعود المتن. انظر مشكات علمه رضي الله عنه، كلام عجيب جدا. Na vitu hivi mwanadamu anafungamana navyo, anafungamana navyo. Kwa hivyo ukitaka kufika dhirwatal iman, haya mambo matatu, na yote mazito, na yote ni mambo nafsi yapenda, yataka, hataki kuacha. Sasa mpaka udhahi utoe ndio imani yako isafiki. Wazi. Anayekutusi, anayekusifu kwa wewe uko sawa. Haya mengine mawili mimi huona kidogo ni sahali, lakini hili la mwisho wewe ukiguswa tu utamuona kama kala moto. Wewe unatokana mimi utaka kupigana na kuana, anguswa tu kidogo. Sasa utafikiaje imani? Utaelewa vipi imani? Akisifiwa kidogo utamwona amevimba, ametia upepo hivi. Anaathirika na madh, anaathirika na dhanb, هو hatawezi kufika حقيقة الإيمان أبدا، لأنه ما يراقب الله، يراقب الناس اللي مدحوه الذي ذموه. لكن إذا كان يراقب الله hawezi kuathirika na sifa za mwanadamu wala matusi yake، لأن في قلبه رضا الله، رضا الله فقط اللي يمدح الذي يذم يتشجالي. هذا المؤمن الصادق الحقيقي. واضح؟ طيب نكتفي بهذا القدر.